Na ndio maana pia hata kwenye matumizi ya fedha tuna watu aina tatu.
Mhm.
Kuna wale wanaopoteza fedha, kuna wale wanatumia fedha na kuna wale wanaowekeza fedha.
Mm. Mhm.
Hawa ni watu watatu tofauti. Huyu hapa anayepoteza ni yule mtu anatumia fedha katika vitu ambavyo havimuongezei kitu chochote.
Mm. Unnecessary.
Yeye anaweza kaenda pale kachukua kuku, ana hizo hela za kuku sana, ila ana hela hiyo hiyo katumia kuku kala, vimeisha sasa.
Mm. Uh-huh.
Amepoteza fedha kwa sababu hajamsaidia chochote. Ni tofauti na mtu mwingine, na tofauti na kuna mtu mmoja anaitwa nani huyu mtaalamu wa fedha anaitwa nani, nikimkumbuka nitamtaja hapo, Kiyosaki of course, anasema kwamba usijifananishe wewe na tajiri, yani kwamba tajiri ana beti bilioni alafu wewe una beti, kwa sababu yeye itakipotea haina shida.
Mm. Yeah. Na una beti. Eh. Yes.
Yani wewe ukipotea kwako hii ni shida sana, kwa sababu mwenzako pale ni kama sehemu tu, yani bilioni 1 ni sehemu ya hela zake nyingi alizonazo.
Mm. Mm.
Kwa maana yake kwenye kupoteza fedha, maana yake mtu haongezi chochote.
Mm.
Lakini huyu mwenye kutumia fedha yeye anaangalia tu, hapa ninunue nini na vitu gani vya kununua, hapa ni matumizi ya fedha, hapa anatumia tu kawaida.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
Lakini mtu anawekeza ni kwamba anajua nitumie kiwango gani, lakini kiwango hiki kitanisaidia kwenye nini.
Mm. Mhm.
Maana yake ana malengo fulani kwenye ile fedha yake ambayo ameizalisha.
Mhm.